Leo napenda khutba yangu au kilma changu nielezee mtoto ambaye alimuuliza babake akimwambia, ya abi limadha la tusalli alfajra, ewe babangu, kwa nini wewe huswali alfajiri? Kijana mdogo alikuwa na umri wa miaka isiyofika 10, asoma darasa la 3. Alipokwenda madrasa, mwalimu siku hiyo akawaelezea fadhila za swala ya alfajiri. Hakika kijana alielewa lile darsa kwa uzuri sana. Mwalimu alimwambia, man salla as-subha fahuwa fi dhimmatillah, yoyote mwenye kuswali sala ya asubuhi basi uko katika amani, uko katika dhamana, uko katika insurance ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hadithi ambayo kwamba imepokewa na Imami Muslim. Kisha ule mwalimu akamwelezea ule mtoto akimwambia, man salla al-ghadata fi jamaa, yoyote mwenye kuswali sala ya asbuhi wa jamaa, fajalasa fil masjid hatta tatlua ash-shamsu, akakaa katika msikiti mpaka jua likachomoza, wa dhakara Allah, na akawa amtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, thumma salla rak'atayn, baada hapo akaswali rakaa mbili, kanat lahu kaajr hajj wa umra, atakuwa ni mtu amepata thawabu za mtu aliyofanya hija na akafanya umra. Mtoto asikiliza maneno anaoambiwa na mwalimu wake. Hadithi hii imepokewa na Imamu Tirmidhi. Yale maneno yakamwingia sana yule mtoto. Mwalimu akaendelea kumwambia, akamwambia, ewe mwanafunzi wangu, ewe mtoto wangu, yoyote mwenye kusali alfajiri, tofauti ya munafiq na mu'min ni salatul fajr. Amwambia wanafik washindwa kuswali swala ya isha na swala ya alfajiri kwa mujibu wa hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mu'min wa kikweli ni yule ambaye kwamba anaiswali swala ya alfajiri na anaiswali swala ya isha. Akaendelea kumwambia malaika wa mchana na malaika wa usiku wote wapambana pahali pamoja wakati wa swala ya alfajiri. Mtoto yale maneno yalimwingia sana. Isitoshe, mwalimu alimwambia, ukiwa wewe umeswali swala ya alfajiri basi unao dhamana ya kuingia peponi, kwani Mwenyezi Mungu Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyokuwa sahihi asema, bashiril mashaina fi dhulami ila almasajid, wapeni bishara, wapeni bishara ya pepo, wapeni bishara ya mwangaza wale wenye kwenda msikitini usiku. Binuri tam yaum alqiyama, kuwa watapata nuru iliyotimia siku ya Kiyama. Hakika haya maneno yalimfanya huyu kijana mdogo aingiwe na hamasa kubwa ya kuswali swala ya alfajiri. Akirudi nyumbani asikitika kuwa nyumbani watu hawaswali swala ya alfajiri, si babake, si mamake, si ndugu zake. Kijana kwa hamu ya kwa yeye alikuwa ataka aswali swala ya alfajiri, usiku ule hakulala, ataka tu wakati wa alfajiri uingie, asikie adhana, apate kwenda kuswali swala ya alfajiri. Lakini kwa bahati mbaya kuwa msikiti uko mbali na nyumba yao. Kijana alifungua mlango kutaka kutoka, lakini kwa sababu aogopa na ni mtoto mdogo hakuweza kutoka. Akaendelea kusimama mlangoni, yuko mlangoni asubiri ni nani ataweza kumsaidia afike msikitini.
Ghafla amsikia mtu yuaja, hajui ni nani, asikia sauti ya viatu karibu na mlango wao. Akikurubia amwona ni jirani yao, babu yake, rafiki yake. Alipomwona akajifita, kisha akaanza kumfuata nyuma, akampeleka mpaka msikitini. Ikawa yeye kila siku ainuka, babake na mamake na ndugu zake wamelala, yeye amfuata huyu jirani yao ili kumfikisha msikitini. Siku hazikupita sana, yule Abu Ali jirani yao, babu yake, rafiki yake, alifariki. Baada ya kufariki, hapa ndipo palipokuwa na msiba. Kijana alilia sana, alilia kiasi ambacho kwamba siwezi kuwasifia. Babake akamuuliza, mayubkika ya waladi, kitu gani kinachokuliza ewe mtoto wangu? Amwambia, nalia kwa sababu Abu Ali babu yake jirani yangu amekufa. Baba likazidi kumshangaza, akamwambia, hatuhusu kwa damu wala kwa wasaha, mbona wamlilia mtu ambaye kwamba asiyetuhusu? Amwambia, babangu, afadhali kama ungekufa wewe kama kufa Abu Ali. Mtoto wangu, nini tena? Amwambia, huyu mimi nina habari kubwa sana na yeye, mimi nina majonzi makubwa sana na yeye. Baba amwambia, huyu si mtu wa kucheza na yeye, kuwa ni mwenzako wala si umri wako, kwa nini wamlilia? Amwambia, babangu, mbona wewe huko kama Abu Ali? Mbona wewe huko kama wale watu mnaowaona kila siku alfajiri? Baba amuuliza, watu gani? Kwani Abu Ali ana nini? Amwambia, Abu Ali yeye ndio anayenipeleka msikitini kila siku alfajiri. Nikienda msikitini naonana na wanaume kama wewe, umri kama wako, wako safu ya kwanza waswali swala ya alfajiri, lakini wewe sikuoni, wewe walala. Baba pale pale yale maneno ya mtoto wake yakamgusa, akahisi kuwa ni message Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemtuma mtoto wake ili aweze kumfikishia. Amini usiamini, kuanzia siku hiyo huyu baba hakuacha swala ya alfajiri. Kuanzia siku hiyo huyu baba ilikuwa yeye ndo akimwamsha mtoto wake kwenda kuswali swala ya alfajiri. Isitoshe, familia nzima, mama, watoto, nyumba ikawa yang'ara. Ikiingia wakati wa swala ya alfajiri, watu wote wenda kuswali alfajiri. Ni message na ni ujumbe. Na kariri tena, huu ni ujumbe kwa kila Muislamu. Huu ni ujumbe kwa kila ambaye hainuki kuswali alfajiri. Tofauti ya Muislamu na asokuwa Muislamu ni swala, na tofauti ya mnafik na asokuwa munafik ni swala ya alfajiri. Mwenyezi Mungu inshallah atutanabahishe, atujalie tushikamane na swala ya alfajiri. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.